Moja ya trending video ambayo imeendelea kwenda viral sana mpaka wakati huu ni kuhusiana na yule binti ambaye ameweza kulawitiwa na kubakwa na wavulana ambao wanasemekana kwamba ni wanajeshi, na kitendo kilichofanyika ni kwamba mkuu wa polisi ambaye hadi sasa wengi wao hawajamfahamu ndiye aliweza kutuma vijana hao ambao wanafahamika kama wanajeshi na kuweza kumfanya vibaya binti wa watu. Mpaka sasa hivi video hiyo imeendelea kwenda viral na watu wengi wamekuwa wakiijaji sana. Sasa moja ya mtu ambaye amekuwa ameguswa na tukio hilo ni huyu hapa ambaye tunamuona ni Champions Hassan Mwakinyo. Sasa Hassan Mwakinyo ameguswa sana na tukio hilo, akaona hapana, ngoja nitoe kitu. Sasa yeye kama yeye Champions huyu bondia huyu wa hapa nchini Tanzania amesema ngoja aje kuongea na wananchi wenzake, washauriane jambo ama wajadiliane jambo kuhusiana na hilo jambo ama hilo sakata ambalo linaendelea. Msikilize kwanza, halafu huje kunipa maoni yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ikhwani wa hababi fillah. Habari za jioni ndugu zanguni. Naam. Mimi nina wazo nataka kushare na nyinyi kidogo kwa uchache wa elimu yangu na uelewa wa fikra zangu. Najua watu wanaweza kufikiria zaidi yangu na wanaona au wameshaliona lakini hawakulisemea. Niko hapa kuongelea kidogo wazo langu kuhusiana na sakata linaloendelea kutokana na kadhia iliyompata dada yetu yule siku za karibuni. Kumekuwa na msisimko mkubwa sana wa wanaharakati wengi kuonyesha kuumizwa dhahiri kwa kitendo kilichofanyiwa yule binti, na wengine kuwapelekea kuonyesha hasira, matusi, kauli kali. Na sio tu wanaharakati, ni miongoni mwa watu wengi Tanzania na nje ya Tanzania. Siko hapa kuhalalisha kilichotokea na sitetei pia, lakini naona katika wanaharakati angetokea mwanaharakati mmoja ambaye angejitoa kuanzisha mfuko ambao instead of kulaumu serikali, kutukana, kuonyesha hasira, kuposti ili watu waone wameposti, tukachangia hapo. Yani wingi wa komenti ninazoziona za watu kuhusiana na tukio hilo na wingi wa posti ninazoziona juu ya watu kuhusiana na tukio hilo zingeweza kumfariji sana yule dada baada ya kipindi chote hichi kupita. Ni kweli kupitia nguvu ya mtandao leo tumeona dola imeweza kufanya maamuzi yake, wale vijana wamepatikana. Kupitia nguvu ya dola naamini kila ambacho kinaongelewa na watu juu ya hili sakata kitafanywa kazi na kitakuwa sawa. Vipi yatakuwa maisha yake baada ya kuwa vitu vyote hivyo vimeshafanywa kazi? Wahalifu wamewekwa ndani, dada anatakiwa afanyiwe counseling. Counseling ambayo inabidi atoke nyumbani akafanyiwe counseling wapi? Buguruni mathalan. Alafu apewe hela ya Uber au apewe basi. Ndani ya basi asikie watu wanaongelea story kuhusu yeye, hajui kama, hawamjui kama ni yeye, pengine labda atakuwa amevaa niqabu wakati huo, lakini watu wanaongelea kuhusu yeye. Amerudi mtaani anakuta watu wamekaa wanacheka na story nyingine, ataona bado anamuongelea kuhusu yeye. Tunasahau kwamba in general maisha yake yule dada anaonekana ni mtu ambaye maskini, hana kitu, yeye na familia yake. Kwa hiyo hata kilichotokea ni kwamba alikuwa katika kutafuta tu maisha, alikuwa na mtu anamtunza vizuri, sponsor wake, lakini hakujua kama kuna athari kama hiyo ingeweza kumtokea. Kwa hiyo imetokea ni kwa sababu alikuwa hana kitu, na pengine ndo hapo ambapo alipokuwa anaweza kupata chochote cha kulea familia yake. Kwa hivyo tumtoeni katika huu umaskini, tumtoeni katika hali alionayo, tuwekeze nguvu kubwa katika mfuko instead of kutukana watu mitandaoni na kulaumu. Ili dada akimaliza safari yake yote kwamba Watanzania waliguswa wakati fulani na mchakato niliopitia wa mambo mazito kwenye maisha yangu, walinipigania, wale walionifanyia hivi wameshikwa na vyombo vya dola, lakini kwenye akaunti yangu na milioni 550 na milioni 450 ambayo walichanga iweze kubadilisha maisha yake, ambayo yatamfanya baada ya kuwa tumewekeza nguvu kupigania haki yake, lakini pia asirudi tena katika mazingira ambayo amekuwa akiishi na Asiishi tena akaja akarudia kosa kama hilo likamkuta kwa namna nyingine. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni wazo tu. Naomba nisinukuliwe vibaya na nisiambiwe maneno mabaya kiasi cha kukatisha tamaa, lakini nimezungumza kwa sababu nimeona upo mwanya ambao inabidi tuuguse kama kweli tumeguswa na maisha ya yule dada kwa kilichomtokea, instead of kuposti kwenye mitandao, kulaumu watu, kuonyesha kila mtu ni mzalendo. Hakuna uzalendo wa hivyo. Tuwekeni amount, tumchangieni huyu dada, pengine itamfariji zaidi kuliko mambo yote yanayotokea. Lakini na baada ya hapo anapaswa kujiona maisha yake ametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani hilo tukio liwe ni tukio la kubadilisha maisha yake kabisa, na lisiwe la kuwa limemfedhehesha na bado akaendelea kubaki katika fedheha hiyo.
Bana, kama ambavyo umemsikiliza Kamkubwa Hassan Mwakinyo akizungumzia sakata la dada ambaye alibakwa na kulawitiwa na washikaji ama masera wanne wakiwa tayari wameshatumia vitu namna gani vipi, pombe, bangi za kutosha, kitu ambacho kimegusa Watanzania wengi, jamii kwa ujumla. Na sasa ametoa maoni yake. Wewe kama Mtanzania, kama mwananchi ambaye uliguswa na jambo hili kwa mwanadada huyu, kwa kile ambacho alifanyiwa na masera wanavyozungumziwa hadi hivi sasa, wanne tayari wako chini ya mikono ya sheria, kwa maana wapo mahakamani, kesi yao inaendelea na tayari wamepata wanasheria ambao wanasimamia kesi yao. Na kwa kesi ambayo ilisikilizwa kwa mara ya kwanza ni kwamba walikataa, walikana, kwa maana wamekana mashtaka ambayo walishtakiwa nayo. Wewe kama Mtanzania unazungumzia vipi sakata hili na hiki ambacho amekisema Hassan Mwakinyo? Tuwekee maoni yako chini ya comment section hapo.